ريال قومه، ريال قومه، ريال قومه.
Ela real guma eh? Sije mkatusema vibaya.
عجوه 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 عجوه. 10 ريال، ريال قومه، ريال قومه، ريال قومه.
ريال قومه 2 ريال عجوه عجوه.
10 ريال، 10 ريال، 10 ريال، 10 ريال.
Ndio lianga 10.
عجوه عجوه عجوه.
يا محمد.
Eh? Sasa kule za kule si ziko za aina nyingi. Eh. Ah, kule sasa ziko za kila quality. Sasa hiyo hujui quality gani?
10 ريال، 10 ريال، 10 ريال.
Mwalimu Muhammad Omar, niko katika msikiti wa Quba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa na niko hali nzuri sana kutokana na afya yangu na ukongwe wangu. Kwa hivyo nashukuru Altaved, nashukuru Altaved mpaka kufikia hapa, ni hali nzuri sana. Nashukuru sana sana. Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu zote.
طيب، حتى لا نختلف لأننا كلنا سواء. تمام؟ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mahujaji, tunaanza ziara yetu na maeneo tuliyolenga kutembelea ni maeneo mane. Tutaanza na Masjidi Quba, halafu tutakuja Uhudi, Qiblataini, na tutamalizia kwenye mashamba ya tende ili tuyaone, tule tende na bidhaa zinazotokana na tende, na kwa anayetaka anunue. Tuko pamoja? Tunaanza na Masjidi Quba, alafu tutaelekea maeneo yanayokaribiana Uhudi, Qiblataini, na baadaye tutamalizia kwenye mashamba na maduka ya tende, mashamba ya mitende na maduka ya tende na bidhaa zinazotokana na tende. Sasa kwa kuwa tunasafiri na tumo kwenye chombo, utamaduni huu ni wa Muislamu. Nisingependa kuambia someni dua ya safari, lakini tunakumbusha tu tunapaswa kuomba dua ile ya safari na sunna ya tunakokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu yeyote yule atakayejitaharisha, kwa maana akatawadha nyumbani kwake, kwa sisi ni hotelini au msikitini, kisha akaenda msikiti Quba akaswali mle angalau rakaa mbili, Allah anamlipa thawabu kama vile amefanya umra. Tunaelewana? Mtu atakayetawadha kisha akakusudia atembelee msikiti Quba akaswali mle rakaa mbili, anaandikiwa thawabu kama kwamba amefanya umra. Na utaratibu huo wa mara kwa mara alikuwa anaufanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka zake hapa anaenda Masjidi Quba kwa makusudi hayo tu. Sasa na sisi ni fursa kwetu, kama mtu alikushatia udhu ahlan wa sahla, kama bahati mbaya hana basi atatia udhu akifika, lakini lengo tunazuru ili kupajua, lakini pili kupata na sisi hizo fadhila. Na kutembelea Masjidi Quba si sehemu ya ibada ya hija, lakini ni fursa nzuri kwa mtu aliyekuja hija. Tuko pamoja? Na Masjidi Quba Unatambulika kuwa ndio msikiti wa kwanza kabisa kujengwa kwa Waislamu. Nikisema Waislamu nakusudia Waislamu wa awamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wa kwanza kabisa, na huu ndio ule uliotajwa katika Qur'ani, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbu an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Kwa hiyo tukifika pale, kwa kuwa tumegawanyika, hatuoni vizuri kuongelea mengi, ili na wale wenzetu tuongee kwa pamoja. Na huu ndio ule Masjid Quba imejengwa.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli sallim.
Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumamosi leo tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2023. Ni tarehe 16, ni tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 kutoka katika mji mtukufu wa Madina. Hivi sasa ni msafara kuelekea Masjidi Quba, ni mahujaji kutoka taasisi ya I Travel Hajj and Umrah chini ya mkurugenzi mkuu Ahmed Sharifu, ambaye makao makuu jiji la Dar es Salaam ni mtaa Pemba na Livingstone, nyumba nambari 11. Ni msafara kwa ajili ya ziara maalum katika mji mtukufu wa Madina leo, ambapo tuliwasili tarehe 11 siku ya Jumatano mwaka huu wa 2025 mida ya saa 10 za jioni tukitokea katika mji mtukufu wa Madina kwa treni ya umeme. Ni msafara ambao tunaelekea sasa. Ziara hii kama nakumbusha ni ibada ya hija mwaka huu wa 2025. Waliwasili katika huu mji mtukufu wa Madina, waliwasili nchini Saudia tarehe 28 mwezi wa 9 mwezi wa 5 mwaka 2025.
Alhabib Hussein, hayaka Allah baya, ndio mwenyewe huu. Nyie mnaoboresha majengo, lakini wake mwenyewe huu.
Waliwasili tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025 kutokea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya ibada ya hija, ambapo walikaa katika mji mtukufu wa Maka zaidi ya siku 10 hivi kwa ajili ya harakati za ibada ya hija kutokea tarehe 28 mpaka tarehe 11 tuliondoka na kuja katika mji wa Madina.
Allahu akbar. Wallahi ya leo Muislamu ndani ya
Hivi sasa leo ni zamu ya ziara hii, ambapo ndo tunapita katika mazingira ya mji, ni barabara za mjini, hali ya mazingira, hali ya hewa, kwa kweli jua ni kali kali mno. Hivi sasa ni saa 2 za asubuhi, karibu saa 2:30, lakini temperature iko juu, ardhi yao inawaka jua mfano wa jiko la mkaa, alafu unakuwa mle mvuke ule. Madina joto ni kali, afadhali Maka joto lilikuwa kali, wakati mwingine linakuwa kali na pungua, linakuwa kali na pungua, lakini toka tumefika katika mji mtukufu wa Madina, hali kwa kweli joto ni kali sana, lakini kwa hisani kubwa ya taasisi ya Travel mahujaji wako karibu sana sana na msikiti, kiasi kwamba akishuka tu anaingia msikitini. Hoteli ya Warda Al-Rayami ambayo iko kwenye kibla kabisa ya msikiti mtukufu wa Maka. Mahujaji umezidi dakika 2 3 2 3, ni karibu, ni miongoni mwa taasisi ambayo imekaa karibu sana katika huu mji mtukufu wa Madina. Nyingi zimekaa maeneo hayo hayo, lakini si mbali. Taasisi kwa kweli zinajitahidi kuhakikisha mahujaji wanakuwepo karibu, wanapata huduma nzuri. Ni muhimu vijana kwa kweli, wazee, watu wazima, watu wenye uwezo kuja katika ibada ya hija ukiwa bado una uwezo, una akili timamu. Hii ni moja kati ya nguzo katika nguzo tano katika dini ya Uislamu. Msafara huu unaongozwa na Sheikh Twaha Suleiman Bane, tuna Sheikh Juma Kijepa, tuna Sheikh Machalenga, tuna Sheikh Maalim Sabri kutoka Zanzibar ambaye yeye ni kiongozi upande wa Zanzibar. Ni mahujaji zaidi ya 65 walikuja mwaka huu kupitia taasisi ya I Travel. Lakini mwaka huu tumeacha mahujaji wengi sana, hivyo mwakani mkurugenzi ameamua tutakuwa na mahujaji zaidi ya 100. Sema Chalenga, na hapa iwekwe kanga.
Tusubiriane hapa,
Na hapa iwekwe kanga sababu isimamie.
tusubiriane hapa. Gari nyingine ndio hii. Alhabibi, tusubiriane hapa, tusubiriane hapa jamani. Wajasiriamali hao mnaona. Haya, lakini wazi kidogo inshallah. Jamani, sogeni wazee, tusikilizane kidogo. Wanalao, mnatusikia huko?
Endelea, tutakuwa tunarudi.
Tusiwanyime haki wengine tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziara yetu tumeanza hapa Masjidi Quba. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaonekana eneo hili sio Madina. Mtu anakwambia amesafiri ameenda Quba, lakini kwa sasa limo ndani ya jiji la Madina. Masjidi Quba kihistoria ndio msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Tukisema Uislamu tuna maana Uislamu huu awamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu wa kwanza kabla ya ule. Maanake jamani, hapa kilichotutoja hapa ni ziara, na hapa ni Masjidi Quba. Wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alipotoka Maka anaingia Madina, alisimama maeneo haya. Msikiti wa kwanza alioasisi ni huu, na ndio ule mnaoimba katika dhikri, Masjidi Quba imejengwa vyema, ndio huu, ingawaje umeboreshwa na sunna ya Mtume.
Sema Chalenga anasema.
Wametakiwa waende huku kina mama. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yeyote akijitayarisha nyumbani kwake akatembelea Masjidi Quba akaswali rakaa mbili za sunna, anaandikiwa kwenye faili yake kwamba ametenda umra. Kwa hiyo kuna faida kubwa, na ndio maana maeneo ambayo ni sunna kuyatembelea
Kwa hiyo huu ni msikiti wa mwanzo aliofikia Mtume kutoka
kwa sababu akiwa njiani pale sasa ndio akapiga kambi, palikuwa kianikio cha tende pale Madina, ndio ukajengwa ule, lakini akiwa njiani kabla kuwasili kule alianza huu, na ndio uliotajwa katika Qur'ani ule, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi. Wale kina mama watakiwa wapite njia ile. Sasa tumeona bora tuwape maelekezo, tushawapa maelezo na yule bwana ataongoza. Na sisi tumeana maelezo mafupi ni kwamba hapa ni Masjidi Quba. Masjidi Quba kitarehe tunaweza kusema ndio msikiti wa kwanza katika Uislamu wa awamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wa kwanza kuliko hata ule mkubwa, kwa sababu alijenga akiwa njiani kabla hajawasili pale. Aliujenga huu kwa kushirikiana na wachache waliopo na ukaanza. Na jirani ya maeneo haya sasa hivi imekuwa maghorofa. Walivyoona mshikamano ni mkubwa, wale wasiokuwa na nia njema katika Uislamu walianzisha msikiti mwingine temporary pale. Lengo ni kuwamega Waislamu ambao walikuwa wanakuja hapa ili wasijumuike wengi. Allah akamwamuru asiswali huo msikiti, asiubarikie. Ndio ile aya la taqum fihi abadan, humo usisimame kamwe. La masjidun usisa ala taqwa, kwa hakika kabisa msikiti ulioasisiwa kwenye misingi ya uchamungu, min awali yaumin, toka mwanzo unafika, ahaqu an taquma fihi, wewe ndio una haki ya kusimama humo kusali. Lakini huko kwenye msikiti wenye kampeni madhara usiende huko, kwa kweli umebomolewa. Kwa hivyo huu ni wa kwanza na una fadhila kubwa, na ni sunna mtu akija Madina kuuzuru. Bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara kwa mara alikuwa anakuja kuzuru hapa, Na amesema mtu kama atajiandaa nyumbani kwake, hotelini kwake, akatia udhu.
ريال قومه قول ما عجوه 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 عجوه. ريال قومه ريال قومه ريال قومه. عجوه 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 عجوه. 10 ريال ريال قومه ريال قومه ريال قومه.
ريال قومه 2 ريال عجوه عجوه.
2 ريال 2 ريال 2 ريال 2 ريال.
Ndio riali 10.
عجوه عجوه عجوه.
Eh? Sasa kule za kule ziko za aina nyingi. Eh. Ah, kule sasa ziko za kila quality. Sasa hiyo hujui quality gani?
10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال العجوه العجوه.
Wewe unasema rahisi. Zile za kule zina quality kuanzia riali 10, riali 5, riali ngapi? Hii unajua quality gani? Eh?
Ah, ubora hii hapa ndio sio
Mtu akiona vipi achukue. Kwanza tuende kwenye mashamba ya tende. Haya.
Kama ana hela ananunua.
Mtazamaji, tupo katika Masjidi Quba, tayari mahujaji wameshaenda kupata swala la kateni. Hivi sasa wanapata tende, wanapata tende. Ongea, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Hassan Bahari, ninatokea katika mkoa wa Mtwara. Na sasa hivi alhamdulillah nimetembelea maeneo ya Masjid Quba ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja huku ndo msikiti wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tunashukuru, na hapa alhamdulillah tumepata zile tende ambazo ndio tende za kwanza kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kula. Alhamdulillah tunashukuru, na Traveling Air Safari tumetusafirisha vizuri sana. Kwa hiyo mahujaji wote tunashukuru kwamba na yule ambaye anataka moja kwa moja kuja Maka basi ajitahidi sana atumie Traveling Air Safari. Kwanza wanawajali watu wazima, pili wanatujali na sisi wenyewe. Huwa wanatupa elimu hizi kubwa kuhusu mambo ya umra na hija, wanatutembeza katika maeneo ya historia, na sasa hivi tuko maeneo haya ambayo yanaitwa Masjid Quba, na hapa bado tutakuwa tunakwenda kwenye eneo mengine. Asanteni sana watu wa Mtwara, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mji huu wa Madina Al-Munawwara kwa ziara mbalimbali ambazo zinazoendelea, na ziara ambayo tumetoka kuimaliza na bado tuko nje ni msikiti wa kwanza ambao ameujenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Quba, msikiti ambao una kheri nyingi na baraka, na tumeelekezwa na wanaozuoni kwa kutabaruku, kwa kutarakai raka mbili katika msikiti huu sawa sawa na umefanya ibada ya umra. Yote tunayoyafanya haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee katika mizani yetu iliyokuwa ya kheri, na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu sisi na wazee wetu wote ambao waliotangulia mbele ya haki, wake kwa waume. Mungu wa raham ajalie nuru makaburi yao, na Mwenyezi Mungu azidi kutuchunga chunga mpaka kumaliza ziara hizi katika mji wa Madina Al-Munawwara. Ahsantum mashkurin wa jazakumullahu khairal jazaa inshallah.
Sina budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ziara hii yetu tuliofika hapa. Leo ni mara yangu ya kwanza toka kufika na kuja hapa katika msikiti huu mtukufu kama tulivyoelezwa. Nashukuru kwanza kampuni yetu hii ya iTravel kwa maelezo yake, kwa mfafanuzi wake. Viongozi wetu wametufanyia busara nyingi sana mpaka kufikia hapa leo, toka tulipoanza msafara kufika Maka hadi kufika Madina na hadi tunafika katika hizi sherehe zetu za kushereheshea za mwisho mwisho. Mungu aijalie kampuni ya viongozi wake wote, na sisi Mungu atujalie makubul, swala zetu zikubalike kwa pamoja insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika masuala yetu yote haya tulokuja nayo. Mungu atufanyie wepesi, Mungu awajalie Na mpiga picha wetu pamoja, Allah amfanyie wepesi katika shughuli zake ili amuongoze, ampe baraka zake na neema zake. Hadha salam inshallah.
Shika mahali, mjitambulishe, uko wapi, unaizungumziaje ibada?
Mimi hapa anaitwa Mwalimu Muhammad Omar.
Jina lako nani? Hujatoa salamu.
Niko katika msikiti wa Quba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa na niko hali nzuri sana kutokana na afya yangu na ukongwe wangu. Kwa hivyo nashukuru Altaved,
Sogeza karibu.
nashukuru Altaved mpaka kufikia hapa ni hali nzuri sana. Nashukuru sana sana Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu zote, alipo na makosa atufikie, atuweke sawa, atusamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu namuomba atusamehe, atutie peponi Waislamu wote kwa jumla, waliopita wazee wetu waliokuwa hawakuja hapa na waliokuwa wameshakuja wote wasamehe na mashehe wetu. Naam, amin.
Hujamaliza, unatokea wapi?
Mimi natokea Zanzibar, sehemu ya Ntufani. Naam,
Unatokea Mtupani.
Ntufani ndo napotokea hapo. Naam.
Mpenzi mtazamaji, anatokea Zanzibar, sehemu ya Mtupani, huyo mwalimu ambaye tuko naye katika ibada ya hija hii mwaka huu wa 2025. Amezungumza kwa majonzi sana mpaka machozi yanamtoka kutokana na hisia yake jinsi alivyofanya ibada ya hija kupitia taasisi ya I Travel Hajj and Umrah.
كله هنا عجوة. 10 ريال، 10 ريال، عجوة عجوة. هجي 10 ريال.